Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ninashukuru kwa uwepo wetu sisi hapa na kwa mwaliko mliotupatia na kwa heshima mliotuheshimisha. Tumefurahi ikiwa ni pamoja na uongozi wote wa polisi Kilwa Road, hospitali ya Jeshi la Polisi makao makuu yaliyopo barabara ya Kilwa. Nimeambiwa niwasalimie na salamu za kwetu kijeshi. Tunasema kuna ile tunasema awi. Ah, kumbe mnajua. Nilijua kwamba pengine wenzetu hamjui kitu. Haya, tuje awi awa. Wanawake jamani, mbona mnaniangusha sasa? Tunasema watu wa upande wa sociology, social work, tunasema kwamba sisi wanawake tunaweza na sio mpaka tuwezeshwe, si ndio jamani? Inapofika kuwezeshwa sawa, tutawezeshwa, lakini wanawake tunaweza. Sawa jamani. Niwashukuru wahitimu, hongereni sana wa diploma pamoja na certificate. Pia niwashukuru wazazi, niwaambie kwamba yani niwape hongera sana kwa watoto wetu kufikia hii stage ya elimu. Kama tunavyosema kwamba elimu haina mwisho. Leo tumesema tunafikia diploma, wengine kama certificate tunamaliza, lakini tubidi tuendelee na shule. Kuna mfano mmoja ambao Ustadhat pale amesema kwamba hata yeye pale anajitaji, anaendelea kusoma. Kadhalika na sisi wengine pia tunaendelea kusoma, hatujaishia hapa. Nafikiri kuna sentensi fulani ilizungumzwa kipindi cha nyuma kwamba wale mapolisi hawajasoma. Hivi mlisikia mjaisikia? Mlisikia, si ndio eh? Jamani, askari polisi tumesoma. Si kwamba hatujasoma. Tumesoma. Mimi nilikuwa na Madam Hadija. Tumesoma School of Nursing pamoja. Tumesoma Muhimbili 4 years. Tumekaa pale. Na baada ya hapo hatujachoka. Tumeenda kufanya kazi tukaondoka, tumekutana Open University. Tumeenda kusoma miaka yetu mitatu sociology, mimi na Madam Hadija pale. Haikutosha. Mimi nikasema hapana, bado napambana, sijafikia mwisho. Nikaenda tena social work pale kusoma. Nikasema hajafika bado, nikaenda postgraduate ya health system management. Kwa sasa tunajikuta kwamba hapa tunalea, tunawahudumia, si ndio? Kama hapa tumesema hapa tunafundisha, Tumesema tuna elimu, tunafundisha afya pamoja na jamii. Kwa haya mambo yote yamekita na sisi tunayo. Tuko pale hospitali ya polisi Kilwa Road, tuna dawati la kuzuia ukatili wa kijinsia. Na mpaka sasa hivi tuna katika Tanzania nzima, nafikiri mmesikia kuna uzinduzi ule wa siku 16 za ukatili wa kijinsia. Hivi tunavyowaambia asubuhi ya leo tumetoka kwa watoto yatima maeneo ya Mama Kibonge, maeneo ya Buza. Tumetoka kule kuwafariji wale watoto yatima, kuongea nao na papo hapo kuwaeleza wale walezi kuangalia vizuri watoto, kwa sababu watoto wanafanyiwa ukatili wa kijinsia pasipo kujua, na panapo wakati mwingine wanajua kwamba tunafanya hivi, lakini simtendei mtoto haki, na simtendei mtoto haki kwa sababu mimi namlea, si mtoto wa kumzaa. Tunasema mtoto ambao hukumzaa naye ni mtoto wako. Kwa hiyo sasa hapa mengi tunaweza, mengine mengi nafikiri yameongelewa hapa. Unaona Yameongelewa hapa, na bado naendelea kuwasihi wahitimu kwamba katika medical tunasema kama yule mama mjamzito. Mama mjamzito tunasema anapaswa kuchoma sindano zake 5 zile za tetanasi, za pepo punda, si ndio? Kwa mama walezi kule, si tunajua Tuna zile sindano zile 5. Ile nawapa mfano wa ile elimu kwamba leo nimechoma sindano 5, sitakiwi kukaa, natakiwa niendelee kuchoma baada ya muda gani? Wiki 4. Hapo mwili wangu utakuwa na kinga. Lakini sindano ile ya kwanza haitokuwa na kinga. Sindano ile ya pili inakuwa na kinga miaka 3.
Sindano ya tatu ambayo unachoma baada ya miezi 6 inakuwa na kinga miaka 5. Sindano ya nne unachoma baada ya mwaka mmoja inakuwa na miaka 10. Na sindano ya tano unachoma baada ya mwaka mmoja tena inakuwa na kinga ya miaka 20. Kwa hiyo tunasema kwamba tusiache elimu yetu isiishie hapa. Na unapokuwa na kinga ya miaka 20 ina maana kwamba wewe ubebe ujauzito, usibebe ujauzito, au pengine umeumia. Na asilimia kubwa hata wakina baba wanashindwa kupata hizi kinga ni kwa sababu wanasema mimi bwana hii moja tu inanitosha. Hapana, unaweza ukapata ukawa sehemu ya mfugaji ukapata nini? Ukapata hayo maradhi ya tetanus. Kwa hiyo mimi bado tu naiendelea kwamba nachelea kusema jamani, tusome tusiishie hapo. Sawa ndugu zangu, tusome tusiishie hapo. Kingine nilitaka nizungumze kwenu kuhusu swala la kujitambua. Leo si tunamaliza, si ndio? Leo tunamaliza, tunarudi kama kwa wazazi. Sijui walikuwa wanaelewa papa, walikuwa wanaishi hapa chuo majumbani eh? Yeah. Tunarudi katika mazingira yanayotuzunguka. Unapojitambua kwamba mimi ni msichana wa umri gani, na papo hapo labda nimepata kibarua leo nafundisha watoto wadogo, na napofundisha watoto wadogo lazima wewe ujitambue wewe ni mwalimu na uwatambue wale ni watoto. Na unapotambua wale ni watoto, je, kitu kingine tunatakiwa tuwe observant. Tumchunguze mtoto tangu anapotoka nyumbani, anapokuja, je, akili yake ikoje? Na kama akili yake imeenda tofauti au matendo yake yako tofauti, lazima mwalimu kitu kikliki katika kichwa chako. Huyu mtoto mbona si kawaida yake, amekuja yuko hivi na hivi na hivi, lazima nifuatilie. Jenga urafiki na mtoto, kwa sababu wewe umeshajitambua mimi ni mwalimu, lazima umfanyie assessment mtoto, kumchunguza mtoto huyu mwenendo wake ukoje. Mbona anatembea vizuri, lakini siku zingine mbona anakuja anatembea muda huu anakuja anachechemea, mbona anatembea upande upande, kwa nini anatembea hivi? Hivyo ni asilimia kubwa tunasema kwamba majumbani watoto wetu wanaishi katika mazingira magumu. Unasema mimi ni mzazi naishi, mimi ni mzazi, nyumbani kwangu nina mtoto wa kaka, mtoto wa dada, mtoto wa nani na watoto wengine wa kiume. Jamani, tuwe tunawachunguza watoto wetu kwa karibu, tujenge mahusiano ya karibu na mtoto. Unapojenga mahusiano ya karibu na mtoto, unasababisha kuona kwamba yule mtoto hata akifanyiwa kitendo kibaya atakuwa na mapenzi ya kukwambia, mama, leo ba mdogo kanifanyia 1 2 3 4. Hivi ni sahihi? Umeona eh? Sasa unapoulizwa lile swali lazima wewe utaanza kulichunguza na kulifanyia kazi. Unapolifanyia kazi utajua kweli hiki ninachokifanya au hiki mtoto alichofanyiwa elekea kwamba ni ukatili wa kijinsia. Sasa sisi tunaita ukatili wa kijinsia kwa sababu mtoto yule hatakiwi kufanyiwa yale matendo. Mtoto yule anakuwa, anapofanyiwa matendo yasiyo ya kawaida, lazima tu kichwani kwake hawezi mtoto akasoma vizuri. Watoto tunawazaa vizuri, wanakuwa na future nzuri, lakini sasa tusipo kuwa nao karibu, ni moja kwa moja watoto wale tunapoteza kabisa malengo yao ya baadaye. Kwa tujitahidi sana sana, tujitambue sisi wenyewe, na papo hapo tuone, tuangalie mtoto wetu, je, anapokuja katika mazingira ya shule yani yuko katika hali gani? Nafikiri sijui nimeeleweka hapo. Awi bwana, singe tukiona kama tumelala, kama hujaeleweka lazima uongee kidogo, si ndio eh? Si unajua masocial worker ndio walikuwa wanaongea. Mimi sipendi iwe muongeaji zaidi, bali nataka tuelezane kinagaubaga ili tujitambue kwamba tunakoenda tuwe walimu wa aina gani. Sawa eh? Kuna kitu kingine ninachotaka kuzungumzia, hii kuepuka au yani kuepuka ukatili wa kijinsia, hususani si kwa mtoto tu jamani. Hata sisi wanawake tuliopo hapa, hata sisi wanaume tuliopo hapa, wanaume wengine kweli wanasujudiwa katika mazingira wanaoishi, si ndio? Wanaume wanapiga wanawake, Wanawake wanapiga wanaume, papo hapo kuna maneno ya kashfa, maneno ya kiburi ambayo yanamsababisha baba au mama anashindwa kufanya mambo yale muhimu ya pale nyumbani kwake. Atalea watoto kwa shida, analea watoto kwa mawazo ambayo anasema, mimi ingekuwa sio watoto nisingeendelea kukaa hapa, mimi ningerudi tu nyumbani. Sasa akizingatia, akiangalia ana watoto ambao watoto hawa wanahitaji wapate malezi ya baba na mama, na unajua kabisa nikitoka malezi ya baba na mama inaweza ikaleta mtoto anaweza kumjengea sifa nyingine ambayo yani haitomsaidia kwa baadaye. Kwa sasa jamani, tunaambiwa kwamba na sisi wenyewe tujiangalie kwamba tusifanyiwe vitendo vya ukatili wa kijinsia. Leo mimi natoka hapa nataka kwenda kuajiriwa Indumandal, sijui Aga Khan, ndio kuna shule, si ndio eh? Lakini sasa pale unaambiwa wewe huwezi kuajiriwa mpaka bwana pale utoe upate nini? Ukitaka ajira mpaka utoe ngono kwanza. Je, hiyo kweli ni ajira? Wewe mwenyewe itakuweka katika mazingira gani? Yaani kabisa wewe utakuwa sio mfanyakazi bora katika mazingira yale, bali wewe utaenda kuwa kama roboti tu, kwamba wewe hutoweza kufanya kazi yoyote, hutoweza kuangalia wale watoto muda wote. Wewe utatoka hapo na kuweza kufanya nini? Kwanza sasa hivi kuna utandawazi, mzee ndio huko pale amesha nani, ashakupa ABCD, basi wewe muda wote wewe una nini? Wewe una simu tu. Na hata hizi simu tuangalie hii globalization ambayo ipo sasa hivi jamani, kuna faida na hasara yake. Wengi wao baada ya kuangalia mtoto anajisaidia pale, lakini mama amini mwalimu amekaa ametulia tu. Ne? Anambia mwalimu, mwalimu mwangalie Abdul Kadir sijui anafanya nini pale. Anasema, hebu nenda kamsaidie. Kamsaidie wakati wewe una nini? Wewe unaendelea kuchati. Tujifunze tukiwa katika mazingira ya kazi, tusiwe na mapenzi ya simu sana. Wengi wamefukuzwa. Sawa eh? Wengi wamefukuzwa, wamepoteza ajira zao kutokana na nini? Kutokana na simu, utandawazi umezidi. Tunaambiwa unapo mzazi anasema namnunulia mtoto simu ili ya nini? Kwa elimu yenu ni kwamba wewe usome, si ndio? Lakini wewe utumie hayo, unaenda kuangalia vitu vingine tofauti na vile unavyo mzazi aliyotarajia. Kwa sasa pale tunasema moja kwa moja hatuwezi tukaenda sawa. Pale tunajua moja kwa moja wewe utakuwa ni mwalimu ambaye wa globalization, ambayo globalization yako unaoifanya wewe ni ile ya kujipotosha kwamba siwezi kudili na kazi, wewe unadili na mambo ya kuchati na kuangalia vitu vingine ambavyo havikuhusu. Sawa wanangu? Yani hayo ni ya msingi sana katika mazingira ya kazi. Mnafikiri hata walimu wenyewe mmeona, si mlikuwa mnafundishwa? Je, mwalimu akisikia simu inaita hii, mwalimu ataendelea kuongea na simu? Unless otherwise anaambia jamani, samahani, kuna dharura, ngoja nitoke mara moja, si ndio? Lakini hawezi kakaa na simu muda wote. Anasema walimu yuko darasani, yuko na nani, yuko kwenye anafundisha darasani, anaendelea kufundisha pale, matokeo yake simu imeita, amechomoa mfukoni, then anafanya nini? Anaanza kuchati, samahani kidogo, ngoja niongee na simu. Hivi inawezekana kweli? Sasa ile tujifunze kama mwalimu wa kuweza kufanya yale mambo katika mazingira ya darasani, basi na ninyi mjifunze. Umejifunza kwamba utoe elimu kwa watoto chini ya umri wa miaka 5, basi nenda nao kulingana na umri wao. Mengi yamezungumzwa na kiongozi mdogo pale. Mimi sina mengi sana ya kuongea kwa sababu ni mengi mno ameyaongea. Sana sana tu nitaka nipite tu kwenye ukatili wa kijinsia. Ndio maana tunafundisha watoto. Mmesikia kuna wimbo fulani ambao tunasema ambao unaimbwa na watoto na watu wa usalama barabarani. Mshai kusikia? Don't touch hapa kwangu, don't touch hapa kwangu. Hamjai kusikia? Kweli hamjai kusikia? Ah, mmeshausikia eh? Hujausikia? Ah, Madam Hadija usi uko wapi bwana? Yaani kuna wimbo ule ambao na ninyi wenyewe inabidi moja kwa moja muapply kwamba mnapokuwa na watoto mnawafundisha, mnawaelekeza. Mwili wake mtoto ni wa kwake. Ameshikwa na baba mdogo, ambie he, leo mama nikwambie, leo baba mdogo kaja ananiambia amenishika hapa. Hapa ameshika hapa kwa sababu gani? Huu mwili ni wa kwake.
Sio wa kwake. Kwa hiyo maana tuwafungulie nini? Tuwafungulie njia kwamba ninyi mnapokuwa na upendo, kadhalika na wazazi kule watakuwa na upendo. Akisema don't touch kuanzia shuleni, kuanzia ile vidaycare hivi, unaambia kwamba mimi don't touch, atasema hapa kwangu, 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 si ndio? Kwa hiyo hayo maeneo yote tunasema kwamba ni maeneo ya mtoto mwenyewe, hayatakiwi kushikwa na mtu yoyote. Sawa, hususani kama mama anamsafisha katika mazingira yanayoeleweka na si vinginevyo. Kwa tujifunze kuangalia watoto kwa karibu, ili nao waangalie future yao, nao wafikie kama nyie mlipofikia, lakini hapo sio mwisho. Si ndio jamani? Tunataka muendelee zaidi mpaka hapa tupofikia sisi sasa hivi na mtupite. Si ndio jamani? Baada ya kusema hayo, mimi naomba niwashukuru sana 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 kwa niaba ya jeshi la polisi. Sina mengi ya kuongea zaidi, bado nao wanawapa hongera kwa wahitimu wote ambao leo wamehitimu. Wanawatakia kila laheri na maisha mema, na papo hapo na kazi njema na ufanisi mwema wa kutunza ukatili, wa kuzuia ukatili wa kijinsia. Nashukuru sana.